Na katika majina saba sasa tunalo jina moja la ndugu yetu John Francisco Nzilanyingi. Ikikupendeza ndugu mwenyekiti, ninaomba kwa dakika moja moja nimlete dada yangu Pendo Lawi Constantini, mwanadada pekee aliyeaminiwa na kamati kuu katika majina saba kuja kupeperusha bendera ili awe mbunge wa jimbo hili, lakini kula hazikutosha. Tunaamini baadaye mambo yatakuwa sawa. Kwa dakika moja dada Pendo, akifuatiwa na ndugu yangu Shem Gwaje. Karibuni sana hapa. Ninaomba wote kwa sababu ya muda tuje hapa mbele. Na kuomba Shem Gwaje, Dr. Philip Makoe, na kuomba ndugu yangu Lawrence Masha, na kuomba kaka yangu kipenzi Stanislaus Mabula hapa jukwaani kwa dakika moja moja. Na hii ndio inaonyesha dhahiri Chama cha Mapinduzi ni chama kinachoonyesha demokrasia na chama ambacho CCM DJ, chama chetu ni chama cha demokrasia. Kila mmoja ana haki ya kugombea, kila mmoja ana haki ya kuchagua na kila mmoja ana haki ya kuchaguliwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, wako hapa ndugu zetu ambao tuliwanadi wilaya nzima wakiomba kura kwa ajili ya kupeperusha bendera kwa nafasi ya ubunge. Dada la Pendo Lawi, karibu sana kwa dakika moja uweze kuwasalimia wananchi. Karibu sana.
CCM oye! Viva vijana, viva! Wanawake, jeshi kubwa! Kwa majina naitwa Mwalimu Pendo Lawi Constantine. Kati ya majina saba ni jina la mwanamke pekee lililorudishwa. Mbele yenu nimekuja kumnadi kaka yangu Nzilanyingi. Katika majina saba yaliyorudishwa na kamati kuu, tukazunguka katika jimbo lote la Nyamagana kwa sera nzuri chini ya chama chetu cha CCM. Ndugu Nzilanyingi wamemuona kwamba anatosha. Sisi Nyamagana tubishe ni kina nani? Nzilanyingi anatosha kwa maendeleo ya Nyamagana, anatosha kwa amani ya Nyamagana, lakini chama cha CCM kinatosha kwa ajili ya usalama na amani. Lakini sio amani tu, hata maendeleo ya Tanzania yanaletwa na chama cha CCM. Tarehe 29 ya mwezi wa 10, Wananyamagana tunawaomba tusifanye makosa. Kula zitoshe kwa ndugu Nzilanyingi, kula zitoshe kwa mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Mary Chatanda oye! Asanteni sana.
Mnamuona dada Pendo? Chama cha Mapinduzi ni benki ya viongozi. Dada Pendo, tunakutakia kila la heri. Ninaamini na wewe ipo siku insha Allah Mwenyezi Mungu atakubariki. Karibu sasa bwana Shemshem kama Shem.
CCM oye! CCM safi! Mama Samia oye! Naomba jamani, Oktoba tutiki kwa kishindo. Kwa majina naitwa Eric Shem Gwaje. Wajumbe na wana CCM walikuwa wakiniita shemeji. Niko hapa kwa ajili ya kumwombea kula ndugu yetu Nzilanyingi ambaye tulikuwa naye katika kinyang'anyiro cha kugombea ubunge kupitia kura za maoni. Sisi wote tunatoka Chama cha Mapinduzi, tuna wajibu wa kumsaidia kutafuta kura popote pale zinapopatikana. Na nikuahidi Nzilanyingi, mimi tayari kwenye familia yangu nimeshakupatia kura tatu, ya kwangu, ya mtoto wangu na mke wangu. CCM oye! Tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja. Ni wakati wako, Mungu amekuleta mbele ya Wananyamagana uweze kuwaongoza kama jinsi jina lako lilivyo Nzilanyingi. Maana yake ni njia nyingi zinazotupeleka kwenye maendeleo. Nyamagana tunataka maendeleo na maendeleo yamekwisha patikana, na tunajua sekta zote. Upande wa afya sasa hivi hakuna mtu anayeenda India, tunapata huduma zote Bugando. Tuna upande wa elimu kuna shule za kutosha. Katika upande wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 25-30 Ilani hii imegusa kila mwananchi mpaka mtoto aliyemo tumboni. CCM oye! Asante sana.
CCM oye! Huyu ni Bwana Shemu, yeye dada Pendo ni mwalimu wa shule ya msingi pale Buhongwa. Ndipo mjue Chama cha Mapinduzi hakina upendeleo, hata mwalimu naye karudishwa na Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Lakini Bwana Shemu yeye ni mtaalamu wa fedha na alikuwa akijinadi kwamba mikopo hii yeye anajua jinsi ya kuwasaidia wananchi kuumiliki hela mfukoni. Sasa tunamleta kwenu Dr. Philip Makoe, daktari bingwa wa upasuaji. Karibu sana dokta.
Asante. CCM oye! Nyamagana safi, Nzilanyingi oye! Ndugu zangu Wananyamagana, kwanza nianze kwa kuwashukuru kwa mwitikio wenu, lakini kwa namna ya pekee kabisa nasimama hapa kumpongeza na kumuunga mkono kaka yangu Nzilanyingi. Nzilanyingi tulipita naye kwenu tukawaomba, tulikuwa watu 7 na ilikuwa ni lazima apatikane mtu mmoja wa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa kweli nikiri mbele yenu kwamba John Nzilanyingi ni mtu sahihi, ni chaguo sahihi na anastahili kupigiwa kura zote za ndio kwa ubunge wa jimbo la Nyamagana. Kwa hiyo ndugu yangu John Nzilanyingi, natangaza kwamba niko nyuma yako na ninakuombea kura nyingi kabisa, wewe pamoja na madiwani wote wa kata 18. Na nina imani kwamba mnaenda kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kikamilifu ili tuweze kusonga mbele kuanzia pale tulipoishia kwa kaka yetu Mabula, na mwaka 2030 tutaongea ajenda zingine, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa Nyamagana inaenda kutekelezwa ipasavyo na John Nzilanyingi pamoja na madiwani walioko mbele yenu. CCM oyee! Kwa hiyo niwaombe wana Chama cha Mapinduzi mlioko hapa pamoja na wananyamagana wote, tukiondoka hapa tuondoke na kazi moja ya kwenda kutafuta kura zaidi kwa ajili ya John Nzilanyingi na madiwani wetu 18. Asanteni sana.
CCM oye! Dokta anasema Nzilanyingi 2030 bado yupo na yeye sana. CCM oye! Hii ndio raha ya Chama cha Mapinduzi. Sasa namleta kwenu kaka la makaka, mtu bingwa sana, ndugu yetu, kaka yetu, mbunge mstaafu wa awamu ya 4 nafikiri wa jimbo la Nyamagana, kaka yetu Lawrence Masha, na yeye alikuwemo kwenye kinyang'anyiro. Baada ya kurudi ndugu Nzilanyingi akasema na yeye anakuja kuungana na wana CCM kwa ajili ya kumnadi ndugu Nzilanyingi, kuwanadi madiwani wetu, lakini kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Karibu sana ndugu yangu.
CCM oye! Samia safi! Nzilanyingi je? Dada yangu mpendwa, mgeni wetu rasmi Mary Chatanda, mwenyekiti wa UWT Taifa, waheshimiwa sana viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa, wilaya, matawi na wanachama wenzangu wa CCM, kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, leo hii tarehe 13 Septemba tumekusanyika hapa katika hitimisho ya kazi kubwa ambayo imefanywa katika mchakato ambao ulipita katika kumtafuta mgombea ubunge kwa tikiti ya CCM katika wilaya ya Nyamagana. Kama mnavyofahamu, kwa kufata utaratibu, kanuni na desturi zetu za chama, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imempitisha na imemthibitisha mdogo wangu John Francisco Nzilanyingi kuwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nimesimama hapa mbele yenu kwa roho moja kuthibitisha kwamba ninamuunga mkono mdogo wangu, na nawaombeni wote mliokuwa mmeniungamie mkono, Wanachama wenzangu wote wa CCM na wananchi wote wa Nyamagana, mjitokeze kumuunga mkono Nzilanyingi. Mdogo wangu John, kuna mengi ambayo na mimi naweza nikajifunza kutoka kwako. Ukweli ni kwamba safari hii umenipiga bao. Kama ni karata alizipanga sawa sawa, na huu ndio mchezo wenyewe. Sawa jamani, ukiingia kwenye mchezo kuna kushinda na kushindwa. Kwenye hili mimi nimekubali, nimeshindwa. Wewe ndio mgombea wetu halali. Kazi yetu sisi kama wana CCM ni kuhakikisha kwamba tunampitisha kwa kishindo. Tunampitisha kwa kishindo. Sisi hapa Nyamagana mwaka 2010 tuliwahi kufanya kosa moja kubwa sana. Wana CCM tuligawanyika, wananchi waligawanyika, upinzani walichukua jimbo. Walioumia ni wananchi wa Nyamagana. Tusirudie kosa. Wao wanasema mtoto akililia wembe mpatie, lakini sisi wembe tumeshaonja uchungu wake, hatutaki kuumia tena. Lazima tujitokeze kwa wingi, kwa moyo mmoja kumsaidia ndugu yetu John ashinde ubunge. Lakini sio tu hivyo, lazima tumpatie ushirikiano katika kipindi chake cha miaka 5 atakapokuwa mbunge, ili tulete maendeleo katika wilaya yetu ya Nyamagana. Umoja wetu ndio ushindi wetu. Mwaka 90 hayati Baba wa Taifa aliwahi kutuambia, alituasa wana CCM na wana Tanzania kwa ujumla kwamba bila CCM madhubuti nchi itayumba. Hatutaki Nyamagana ije iyumbe tena. Maumivu tuliyaona 2010 hadi 2015. Kwa bahati nzuri mdogo wangu naye hapa ndugu Mabula alituokoa kwenye jahazi lile. Alifanya kazi na kazi alizozifanya chini ya uongozi wa hayati John Pombe Magufuli na mama yetu Samia Suluhu Hassan, hizo kazi zinaonekana. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpatie. Sasa hivi tunachofanya ni kuchukua kijiti akabidhiwe Nzilanyingi. Huu ni mwenendo wa kawaida ndani ya chama chetu. Mmoja anabeba, anafika pale alipofika, mwenzake anapokea. Ndugu yangu John, naomba uwe na amani. Tutakuwa nawe, tutashirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba maendeleo ambayo yanastahili, yale ambao wananyamagana wanayategemea, yanapatikana. Ndugu zangu wananyamagana, ninawaombeni siku ya tarehe 29 Oktoba tujitokeze kwa wingi. Kura zetu zote za ndio ziende kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kura zetu zote za ndio ziende kwa mbunge wetu mpendwa mtarajiwa John Francisco Nzilanyingi. Kura zetu zote za ndio ziende kwa wagombea udiwani katika kata zetu zote katika wilaya ya Nyamagana. Tusifanye makosa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante sana Senior Counsel Lawrence Masha.